Mwenyezi Mungu hapo ndo najua anakuwa anajua kutenda miujiza yake, nakuwa najua kama sasa hivi mwanangu ana njaa, nakuwa namjua kwa sababu nimeshamzoea.
Global Jamii tupo kwa ajili ya Watanzania wote ambao wamekata tamaa, lakini pia wanapitia magumu sana ambayo kimsingi wanahitaji Watanzania wengine, Wasamaria wengine kutoka pande zote za dunia kuweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Na hii leo Global Jamii tupo maeneo ya Sinza, tumekuja kwa Mama Ally. Huyu ni mama ambaye ana mtoto wake ana umri wa miaka 10 mpaka sasa hivi, lakini kwa sasa ambavyo nazungumza na wewe, mtoto huyu hana uwezo wa kuzungumza, hana uwezo wa kukaa, kutembea wala kufanya chochote kile kama watoto wengine ambavyo tumewazoea katika umri wake, huwa wanakuwa na shughuli tofauti. Sasa ni kipi ambacho Mama Ally anakihitaji? Ungana nasi mpaka pale ambapo tutapata fursa ya kuzungumza na mama huyu. Naitwa Anna Mawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga. Karibu sana.
Na mwanangu ambaye Ally ni mlemavu wa viungo, hawezi kukaa, hawezi kuongea, hawezi kusema. Na baba yake na huyu mtoto ameshamtelekeza, huu sasa ni mwaka wa 10 nalea peke yangu. Baya zaidi, mimi mwenyewe pia nimepata matatizo, nimevunjika mguu. Kwa hiyo hata yale mazoezi niliokuwa nampeleka mwanangu hospitali kwa ajili ya mazoezi CBRT sasa hivi imeshindikana. Kutokana na mimi mwenyewe mguu sasa hivi hauna balance, naweza nikatembea hivi nikawa nimeanguka. Sasa mimi nilikuwa naiomba serikali au yoyote ambaye atakayeguswa na mwanangu huyu aweze kwanza kunisaidia wheelchair, aweze kunisaidia elimu, kwa sababu hawa wanasoma sasa hivi. Hata swala la elimu pia limebidi limesimama, mimi ndo wa kumpeleka shule, nashindwa kumpeleka shule. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali, Mheshimiwa Magufuli, Mama Samia Suluhu, na kuomba Ummy Mwalimu, na kuomba unipokee kilio changu, maana niko katika wakati mgumu na huyu mtoto na nakosa msaada, baba yake hana msaada hata kidogo. Kwa hiyo ameniachia mimi majukumu yote, na mimi sasa hivi tayari nimeshakuwa ni mbovu, siwezi kwa kweli, lakini kwa naomba na yoyote atakayeguswa na mtoto huyu naomba anisaidie.
Ally sasa hivi ana umri gani?
Ally ana miaka 10.
Kwanza Watanzania nafikiri wanataka kufahamu pengine tatizo hili ambalo Ally yuko nalo kwa sasa hivi ni alizaliwa nalo au lilimkuta tu akiwa katikati ya ukuaji?
Lilimkuta tu akiwa katikati ya ukuaji, kwa sababu mara ya kwanza alipokuwa kama na miaka kadhaa hivi nilikuwa nikimweka anatepeteka mwili wote. Sasa nikawa naenda naye hospitali, hospitali akaniambia huenda ni tatizo la ukosefu wa viungo, viungo vyake havina nguvu. Kweli nikawa nampeleka CBRT mazoezini, na kweli hiyo hali ikaenda, na kule kuna shule na kila kitu. Lakini sasa zoezi mimi nimekuja kulisimamisha baada ya mimi mwenyewe tena kupata ajali, nimevunjika mguuni, mfupa mkubwa umevunjika hapa nilipo na chuma, na hata kutembea kwangu bado ni shida, nikitembea hivi nakuwa nachechemea.
Kwa hiyo tangu Ally ana umri wa kukaa chini, ambapo hiyo inakuwa kama miezi 8 hivi na kuendelea kidogo, izidi mwaka, si ndio?
Kwa hiyo Ally mpaka dakika hivi ninavyosema kwamba hawezi, kila kitu ni mimi, nijue kumkogesha, nijue kumweka, nijue kumkalisha, nijue kumlisha. Yaani hawezi kwa jambo lolote, na hata kuongea bado ni shida, anakuwa kama ndo anaanza kujifunza.
Sasa hivi ana miaka 10, natamani kufahamu pengine jibu hasa la madaktari ambalo wamelisema Ally anasumbuliwa na nini hasa.
Ally, jibu la madaktari wanasema kwamba viungo, tatizo lake yeye ni viungo vyake ndo vina matatizo, yani ana matatizo ya ulemavu wa viungo. Kwa hiyo na hilo kubwa akaniambia mimi ni mazoezi. Sasa na sasa hivi swala la mazoezi mimi kama mimi limesimama kutokana na haya matatizo ambayo mimi mwenyewe yamenifikia. Kwa sababu mimi mama ndo mimi, baba ndo mimi. Sina msaada wowote kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo kwa kweli nilikuwa nawaomba wazalendo watakaoguswa waweze kunisaidia.
Ally ni mtoto wako wangapi kati ya watoto wangapi?
Ally ni mtoto wa 3.
Watatu. Hao wengine wako sawa?
Watu wengine wako sawa, kuna dada yake Na kuna kaka yake tena anayemfuata, wote wako sawa, ni Ally tu alopata haya matatizo.
Pengine labda madaktari walikuambia tatizo hili ambalo Ally limemkuta linasababishwa na kitu gani hasa?
Tatizo hili madaktari waliniambia labda kutokana na alichelewa kulia, ndicho walichokuwa wameniambia ndio limesababisha.
Alichelewa kulia kivipi?
Wakati namzaa alichelewa kulia, hicho ndio kitu ambacho walichoniambia madaktari. Kwa hiyo wakaniambia kikubwa nikazane na mazoezi, lakini na kweli nikajitahidi CCBRT, lakini zoezi hilo la kumpeleka tena limeshindikana kwa sababu inabidi na mimi niwe na usafiri labda, kwa sababu kwa kumbeba hapa mpaka CCBRT siwezi. Mguu wangu huu tayari ushakuwa una hitilafu.
Sasa umesema Ally hana uwezo wa kuzungumza, pengine unawezaje kujua kwamba sasa hivi anasikia njaa, sasa hivi anahitaji kujisaidia, sasa hivi amechoka? Unatumia njia gani kujua?
Yaani hapo ndo Mwenyezi Mungu anapokuwa anatenda miujiza yake, huwa namjua.
Pole sana, pole sana, pole sana, jikaze. Pole sana, pole, pole, pole mama, jikaze. Pole,
Mwenyezi Mungu hapo ndo najua nakuwa anajua kutenda miujiza yake, nakuwa najua kama sasa hivi mwanangu ana njaa, nakuwa namjua kwa sababu nimeshamzoea.
pole sana,
Mimi naitwa Dr. Isaac Maro, ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali inaitwa TMH iko Sinza Afrika sana. Nimesikia kidogo kuhusiana na simulizi ya mama na changamoto anayoipata kwa mtoto. Kwanza kabisa nampa pole. Pili namwambia hayuko peke yake. Yeye ni mmoja wa mama wengi sana ambao wanapitia wakati kama yanayopitia. Kwa mujibu wa maelezo ni kwamba mama mwenyewe amesema kwamba mtoto alipozaliwa hakulia. Na hii ni moja ya sababu kuu kwa nini labda ameona vitu ambavyo amekuwa anaviona kwa mtoto wake, ikiwemo swala la kwamba labda alishindwa kuwa anafanya vitu ambavyo watoto wengine wanafanya kwa umri fulani, vitu ambavyo ndio vilikuwa vinamshtua mwanzoni. Kwa kifupi ni kwamba mtoto ana changamoto inaitwa mtindio wa ubongo au cerebral palsy, na hii inatokana na kukosekana kwa hewa safi mapema sana kwenye ubongo baada ya mtoto kuzaliwa. Na ndio maana ulimuuliza kama mtoto alilia au hakulia. Mtoto anapolia huwa kuna mchakato unaoendelea ambao unahakikisha moyo unaanza kufanya kazi ukiwa nje ya mfumo wake ulikuwa umeuzoea ndani ya mwili. Na hapo moyo unakuwa na uwezo wa kusukuma damu na kupeleka kwenye ubongo damu ambayo inakuwa imebeba hewa safi. Sasa kwa vile hakulia mtoto, manake ni kwamba kulichelewa kwa mchakato huu wa kupeleka damu yenye hewa safi kwenye ubongo. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba kuna sehemu za ubongo ambazo hazikuweza kuendelea vizuri na zikafariki. Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho sasa, amepata kitu ambacho kinaitwa mtindio wa ubongo. Ukweli ni kwamba ni moja ya changamoto ambazo si rahisi kupona, kwa sababu hitilafu ilikwishatokea na kurekebishwa kwake iweze kurudi kwa hali ya kawaida ni ngumu na au haiwezekani kabisa. Kitu kinachoweza kufanyika na kinachofanyikaga siku zote ni kumsaidia mtoto aweze kufanikiwa kuishi maisha ya kujitegemea kwa namna itakayowezekana. Yaani kwa kifupi ni kumsaidia kwenye mazoezi ya viungo, kumsaidia kwenye namna tofauti tofauti ili aweze kutengeneza namna fulani ya kujitegemea. Lakini kusema kwamba mtoto anaweza kupona kabisa, hapana. Ila ana uwezo wa kusaidiwa kimazoezi akaweza kufikia hatua fulani ambayo inaweza kumsababisha akaweza kujitegemea kwa kiwango fulani.
pole sana.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, Bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels,